Fadauhu, wakamwita. Faaba an yakula, akagoma kwenda kula. Yani wakamwa karibu bwana, karibu, anamkaribisha, akagoma. Waqala, akasema kharaja Rasul sallam min ad-dunya, mjumbe Mwenyezi Mungu kaondoka hapa duniani, walam yashba min khubzi shairi, hajawahi kushiba, yani akavimbiwa au akakinai mkate wa ngano. Nitawezaje mie kula habari hizi za mbuzi wa kuchoma? Mimi sifanyi, mimi ningekwenda nkala. Au ucha Mungu au umekwenda kwani kuna uharamu wa kula mbuzi wa kuchoma? Kwa kuwa mtume ndo maisha yake mengi akupata vitu hivyo, ndo utaacha kula mpaka ice cream rafiki yangu. Lakini tunasema jinsi walivyokwenda wao, na tujitizame sisi na hali yetu, jinsi ilivyo. Wamepitiliza katika mambo hawa. Kakaona kwa nini mimi nile hii ni furahi wakati Mtume sallam kaondoka duniani hajala kitu hichi, kaona kama vile atamkera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio katika uharamu, zile anasa na raha hatari. Rawahu al-Bukhari. Hadithi kaipokea nani?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.